Rais, cha kwanza tulichokifanya katika serikali yake, aliongeza bajeti ya utafiti na uzalishaji wa mbegu kutoka jumla ya bilioni 15 mpaka bilioni 84 kwa pamoja. Na matokeo yake tumeanza kuyaona. Uzalishaji wetu wa mbegu bora ndani ya nchi umeongezeka kutoka tani 34,000 35 mpaka tani 61,000 katika mwaka huu wa msimu huu wa kilimo. Hizi ni mbegu ambazo zinazalishwa ndani ya nchi wenyewe. Mahitaji yetu kwa mwaka ujao ni tani 120,000. Kwa hiyo kama nchi sasa tumefika mahali 50% ya mbegu zetu zinazotumika katika mazao muhimu 13 zinapatikana ndani ya nchi yetu na tunazalisha wenyewe, sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini hatua ya pili aliyoichukua Mheshimiwa Rais katika eneo hili la uzalishaji wa mbegu, moja, aliamua kwamba serikali ina mashamba, tusiendelee kukumbatia mashamba wenyewe, tuiruhusu sekta yetu binafsi iweze kuzalisha mbegu kutokana na mashamba ya serikali kama ambavyo sekta zingine binafsi. Leo nataka niwaambie Watanzania, zaidi ya 60% ya mbegu hizi zinazalishwa na kampuni za Kitanzania za kwetu. Mheshimiwa Rais, cha kwanza tulichokifanya katika serikali yake, aliongeza bajeti ya utafiti na uzalishaji wa mbegu kutoka jumla ya bilioni 15 mpaka bilioni 84 kwa pamoja. Na matokeo yake tumeanza kuyaona. Uzalishaji wetu wa mbegu bora ndani ya nchi umeongezeka kutoka tani 34,000 35 mpaka tani 61,000 katika mwaka huu wa msimu huu wa kilimo. Hizi ni mbegu ambazo zinazalishwa ndani ya nchi wenyewe. Mahitaji yetu kwa mwaka ujao ni tani 120,000. Kwa hiyo kama nchi sasa tumefika mahali 50% ya mbegu zetu zinazotumika katika mazao muhimu 13 zinapatikana ndani ya nchi yetu na tunazalisha wenyewe, sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini hatua ya pili aliyoichukua Mheshimiwa Rais katika eneo hili la uzalishaji wa mbegu, moja, aliamua kwamba serikali ina mashamba, tusiendelee kukumbatia mashamba wenyewe, tuiruhusu sekta yetu binafsi iweze kuzalisha mbegu kutokana na mashamba ya serikali kama ambavyo sekta zingine binafsi. Leo nataka niwaambie Watanzania, zaidi ya 60% ya mbegu hizi zinazalishwa na kampuni za Kitanzania za kwetu.